Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha dini ya Kikristo. Ninayekuletea kipindi hiki siku ya leo ni mimi Padre Aidan Mubezi kutoka Parokia Makongo Juu, Jimbo Katoliki Kula Dar es Salaam. Tafakari yetu ya leo itaongozwa na Mwinjili Mathayo sura ile ya 25 aya ya 14 hadi ya 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda, akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama, talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda, nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu za watazamaji, tafakari hii ya leo ya talanta, mfano huu ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatuonyesha na kutuletea leo kwetu katika jamii yetu ya leo, una maana kubwa. Talanta ni upendo wa Mungu Baba kwetu sisi. Ni upendo ambao unahitaji sisi tuudhihirishe, tuuonyeshe kwa matendo kwa ndugu, jamaa na marafiki zetu. Pia talanta ni neema za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tunajaliwa talanta katika maana ya vipaji mbalimbali, katika maana ya karama mbalimbali katika maisha yetu. Hivyo katika mfano huu tunaweza kupata mambo muhimu matatu. Mambo haya yatatuwezesha kuona jinsi gani maisha yetu yanalandana na mfano ambao Bwana wetu Yesu Kristo amependa kuweka hivi leo katika tafakari yetu. Jambo la kwanza, tunaona Mungu anatupa karama, anatupa vipaji, anatupa uwezo katika utendaji wetu. Sisi wanadamu kamwe hatutaweza kulingana kwa karama zetu, kamwe hatutaweza kuwa sawa kwa vipaji vyetu, lakini tunaweza kuwa sawa katika utendaji, katika ushirikishaji, katika jitihada za kuzitumia karama hizi, talanta hizi tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi walimu, sisi wanasheria, sisi madaktari, sisi wanasiasa, sisi wafanyabiashara na kadhalika na kadhalika. Tunajaliwa na Mwenyezi Mungu karama mbalimbali, huduma mbalimbali za kuweza kutoa katika jamii.
Hivyo Mwenyezi Mungu anapotujalia huduma, karama hizi, talanta hizi katika jamii, anahitaji ushiriki wetu wa kuzitumia karama hizi katika jamii ile inayotugusa, katika jamii ile tunayoishi, katika jamii ile inayohitaji huduma zetu katika maisha haya. Hivyo tunaangalia zaidi si karama gani tumejaliwa, si uwezo upi tunao, lakini ushiriki gani tunaoutoa, matumizi gani ya karama zetu katika jamii. Hiyo ndio alama, hiyo ndio nguzo msingi ya matumizi ya karama zetu, kama hawa watumwa watatu wanavyotuonyesha katika simulizi ile. Ni jinsi gani mtumwa wa kwanza ameweza kutumia vema talanta alizojaliwa na bwana wake hata kupata faida ya talanta 5 zaidi. Jambo la pili tunaloliona hapa ni jitihada yetu juu ya matumizi ya karama hizi. Jitihada zetu isiwe kikomo, isiwe mwisho wa kile ambacho tumeweza kufanikiwa. Tunapotumia vema karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu, tunapotumia vema talanta ambazo tunazo katika jamii, hatuna budi kukaza mwendo, hatuna budi kuongeza jitihada katika kile ambacho tunacho. Tusikome tukisema kwamba tumekwisha fanikiwa ndipo mwisho. Wewe kiongozi umefika mwisho na kusema kwamba nimeweza kutawala mpaka hapa, ni mwisho wa mchango wangu. La hasha, ni mwendelezo wa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kama karama, kama faida katika utendaji wa nafsi zetu. Hivyo tunapata fundisho hilo tunapomsikia Kristo anapopokea yale ambayo aliwajalia wale watumwa wake. Anasema, vema mtumwa mwema, umeweza kuwa mwaminifu katika machache, basi ingia katika utawala wa Bwana wako. Tazama, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa utakuwa mwaminifu kwa mengi. Mwenyezi Mungu anamaanisha kwamba katika maisha yetu, tunapofanya jitihada zetu katika maisha na kufanikiwa, tusikomee pale, bali tutaongeza jitihada katika mwendelezo wa maisha yetu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ni angalisho katika maisha yetu tunalolipata kupitia mfano huu wa talanta. Angalisho hili tunalolipata ni adhabu kwa yule ambaye hatatumia vema karama, kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Simulizi inatuambia yule aliyepewa talanta moja na kuifukia chini, Mwenyezi anamwambia heri yake yule mwenye kuichimbia chini talanta yake, asiyeitendea kazi, ndiye yule ambaye kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Angalisho hili linanijia mimi, linakujia wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, kuona kwamba una wajibu wa kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Zaidi ya hayo, yeye aliyekupa ndiye yeye atakayekunyang'anya. Mungu anatupa angalisho hilo, anatupa nguvu hizo za kuweza kutenda kadiri ya neema zake katika mazingira yetu. Hivyo ndugu zangu watazamaji, siku ya leo tunapata mwaliko huo, mwitikio huo wa kuweza kutumia vema karama zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tuone ni jinsi gani tunajitoa katika jamii, ni jinsi gani tunashiriki katika jamii zetu, kutumikiana, kutumia vipawa vyetu katika maendeleo ya jamii, kutumia vipawa vyetu katika kuboresha miundo mbinu yetu, kutumia vipawa vyetu katika kukuza imani yetu kadiri ya mwenendo bora unaompasa muumini kuishi vema kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na hatimaye jitihada hizo ziongozwe na Mungu katika utendaji wetu, tukitumaini kwamba yeye aliyetuwezesha vyote ndiye atakayekuwa msaada wetu katika yale tunayoyatenda, na hatimaye tuweze kukamilishana, tuweze kuenenda katika mwenendo mwema, ili siku moja tupate furaha, tupate neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yajayo.
Fundisho la kwanza, Mungu anatupa karama. Karama, vipaji, uwezo wa utendaji wetu katika maisha. Lakini si tu juu ya kile ambacho unacho, si juu ya kile ambacho umejaliwa, lakini zaidi ni juu ya utendaji. Tunaona mfano huu, watumwa hawa wamepata talanta. Talanta hizi 1 5, 1 2, 1 1. Lakini tunaona si wingi wa talanta, huyu amepewa 5, huyu 2, huyu 1, ila ni juu ya utendaji, juu ya ushirikishaji. Yule aliyepata 5 amezifanyia kazi 5 na tazama amezalisha 5. Yule aliyepata 2 amezifanyia kazi zile 2 na tazama amepata 2 zaidi. Lakini yule aliyepewa 1 ameifukia ile 1, hakuitendea kazi. Aliona kwamba ni ile aliyopewa arudishe kile alichopewa. Fundisho tunalolipata hapo sasa si juu ya idadi ya vipaji, juu ya idadi ya karama, juu ya vile ambavyo tumejaliwa katika utendaji wetu. Hapana, ila ni juu ya ushirikishaji wetu, juu ya matumizi ya karama zetu. Tunatumiaje karama zetu? Tunajishirikishaje kwa watu? Tunawaonyesha watu vipi tuliojaliwa? Tuna uwezo mbalimbali. Kuna wenye uwezo wa lugha, wenye uwezo wa kushawishi watu, wenye uwezo wa kuambia watu na kufuata. Lakini je, tunatumiaje uwezo wetu? Tunatumia uwezo huo tuliojaliwa kujumuisha watu, kuelekeza watu? Je, wale wenye karama pengine ya ufundishaji wanatumia karama hiyo ya ufundishaji kuelimisha watu, elimu ya msingi, elimu yenye kuleta mafanikio katika maisha ya watu. Wale wenye karama mbalimbali katika utendaji, katika uongozi, tunatumia karama tuliopewa ya uongozi kuelekeza watu kufuata kile ambacho ni sahihi. Ndio tujioje ndani, tunatumiaje karama zetu? Hatimaye tufikie hatua ya kusema mimi ni mtumwa mwema niliyefanya kazi kama yule mwenye kupewa talanta 5 aliyezitendea kazi talanta zile 5. Lakini turudi tena katika jitihada. Jitihada yaani katika ushirikishaji wetu wa karama tulizopewa na Mungu. Tunashirikisha jamii. Jamii yetu inaonja nini kutoka katika karama alizotujalia Mwenyezi Mungu? Karama zetu zisiwe na kikomo. Tusibague watu kusema hawa wanahitaji tuwasaidie hiki, hawa wanahitaji tuwasaidie hiki na kile. Tuone kwamba watu wote katika usawa tunahitaji kushirikishana, tunahitaji kutumia vipawa alivyotupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya faida ya jamii na si kwa ajili ya faida ya mmoja, na si kwa ajili ya faida ya kwako wewe binafsi. Hivyo jitihada zetu zisikomee pale katika mafanikio yetu, bali ziendelee kukua siku kwa siku, hata hapo Mwenyezi Mungu atakapofurahia matunda hayo na kutukaribisha pale. Simulizi zinatuambia Bwana anapochukua mahesabu ya watumwa wake, anasema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka katika mengi. Sio kwamba katika machache hongera sasa furahi na kuishia pale, lakini la, anamwambia atamweka aendeleze uaminifu katika mengi. Hivyo sisi utumishi wetu, jitihada zetu, matumizi yetu ya vipaji vyetu, vipawa vyetu, karama zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika maisha havikomei pale katika mafanikio tunayoyapata, bali yanaendelea katika jamii kadiri tunavyoishi katika kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo ni zoezi endelevu, zoezi lenye kuhitaji neema ya Mwenyezi Mungu, lenye kutufanya tuone sasa karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu si zetu, ni za kwake Mwenyezi Mungu alizotukirimia sisi viumbe wake, tunazozitumia katika jamii kwa upendo ule ambao yeye ametupenda hata akatupa karama hizo. Lakini mwisho tujioji ndani ya nafsi zetu. Siku ya leo tunapotafakari Injili ya Mathayo sura 25 aya ya 14 hadi 30, tujioji. Tumepewa karama mbalimbali katika familia zetu, tuna karama mbalimbali, iwe baba, iwe mama, iwe wewe mtoto. Ona mchango wako katika Katika familia ni upi, na mchango unaopewa na Mwenyezi Mungu unabudi kuutumia vema, unabudi kushirikisha jamii ione kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ndani ya nafsi yako. Hivyo kwa pamoja tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upendo wake kutupatia sisi talanta mbalimbali katika maisha. Tuzitumie talanta zetu vema, tuzitumie katika uaminifu wake ili jamii iweze kufaidika katika zile ambacho yeye ametujalia sisi viumbe vyake. Hivyo ndugu watazamaji, napenda kuwashukuru sana na kuwaalika Mwenyezi Mungu awe nasi katika matumizi bora ya vipaji vyetu na taifa liweze kustawi na kushamiri katika matumizi mema hayo. Nilikuletea kipindi hiki cha leo ni mimi Padre Aidan Mubezi kutoka Parokia Makongo Juu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Asanteni sana.
Nitakusifu e Bwana, nitakusifu milele kati ya mataifa